Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya maendeleo ya Kituo cha Rasilimali za Kilimo, Mifugo na Uvuvi ambacho kipo Halmashauri ya Wilaya ya Bariadi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ujenzi ya Uchumi, Ujenzi na Mazingira, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo iliratibu kuanzishwa kwa vituo vya rasilimali za kilimo, mifugo na uvuvi kwa malengo ya kutoa elimu kwa wakulima na wafugaji kwa kuongeza tija ya uzalishaji kwenye shughuli za kilimo. Kituo hiki kina jumla ya watumishi watatu ambao ni ndugu Salim Shaibu Hamadi, mratibu mkuu, ndugu Koreta Silvano Simturo, afisa kilimo na mifugo, na ndugu Octavian Christian Lucas, afisa uvuvi. Pia kituo kimeajiri mhudumu mmoja kwa ajira ya mkataba kwa lengo la kuhudumia kituo. Kituo hichi kilihuishwa mwaka 2023 baada ya kukaa muda mrefu bila kutumika. Mpaka sasa kituo hichi kimewezesha kuhudumia wakulima zaidi ya 2769 ikiwa ni sawa na asilimia 55 ya lengo la kuwafikia wakulima 5,000 kwa mwaka wa 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya mafanikio tuliyoyapata: moja ni kutoa elimu kwa wakulima zaidi ya 2769 juu ya namna bora ya uwezeshwaji wa mazao ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Pia kuanzishwa kwa mazao mbalimbali kama vile mahindi, alizeti, viazi, cabbage, hoho, kuanzishwa kwa ujenzi wa mabwawa mawili ya samaki na ujenzi wa mabanda ya kuku, sungura na bata. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti tutapita kutembelea hivi vyote ambavyo tunavitaja hapa tunavyo hapa kwenye kituo chetu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuunganisha halmashauri yetu na taasisi zingine za kilimo, mifugo na ambazo ni kama vile Seedco, Dekalbu. Haya ni makampuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo yamekuja kutuunga nguvu. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuwafikia wakulima nje ya wilaya na hata mkoa waliofika katika kituo chetu kwa lengo la kuja kujifunza mbinu bora za kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata wageni kutoka sehemu mbalimbali, wageni wa Dodoma, Dar es Salaam wamefika kituo chetu hapa kuja kujifunza mbinu bora za kilimo.
Wafundishe kujifunza.
Kujifunza wao kwanza, lakini sisi tulikuwa tunawafundisha. Sisi tunawafundisha, wao wanajifunza.
Haya. Hongera.
Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuchimba kisima kinachowezesha kuzalisha maji lita 5,000 kwa siku. Lita 5,000 kwa siku. Kisima hichi kinaweza kurahisisha upatikanaji wa maji katika kituo chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tumefanikiwa kuanzisha ujenzi wa kitalu nyumba kinachowezesha kuzalisha kwa tija pamoja na kutoa elimu kwa wakulima juu ya namna bora ya kulima kibiashara. Tutakiona Mheshimiwa Mwenyekiti, ingawa kipo kwenye initial stage, hatujafanikiwa kukinani, lakini tutakiona. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kusajili wakulima zaidi ya 25 kutoka katika kata mbalimbali za halmashauri ya wilaya Bariadi. Wakulima hao, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafika hapo kuja kujifunza, lakini pia tunawapa huduma ya kuwasajili. Kwa sababu sasa hivi tunakoelekea, Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwamba kata zote za Tanzania wakulima wasajiliwe ili wapate mbolea na mbegu za ruzuku. Kwa hiyo tunatoa pia huduma hiyo ya kusajili hapo, tunavyo vishikwambi ambavyo tumepewa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuwasajili wakulima, Mheshimiwa Mwenyekiti. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kutoa nafasi za kazi kwa vijana zaidi ya 4. Hili ni agizo la Mheshimiwa Rais kupitia BBT. Tumeambiwa tuwawezeshe vijana wenzetu. Kwa hiyo kituo hichi tumemwajiri mmoja kwa ajili ya mkataba, lakini vijana watatu kwa ajili ya siku. Maana kila siku wanakuja kufanya vibarua hapa, tunawapatia fedha, lakini pia nao wanajifunza mbinu bora za kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili kwenye kituo chetu. Moja ni changamoto ya udongo inayosababishwa na uhaba wa virutubisho lishe vinavyohitajika kwa mmea. Hii changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeitatua kwa sababu tayari halmashauri ya wilaya Bariadi tuna kifaa maalum cha kupima udongo. Nao walikuja kuchukua sampuli hapa wataalamu wetu, wakaenda wakapima na wakatuletea tatizo ni nini.
Mna kipimo nini wewe?
Tuna kipimo halmashauri ya wilaya Bariadi cha kupima udongo ambacho ni take away. Tunaweza tukakichukua sehemu yoyote tukaenda tukapima.
Hata wewe shambani kwako ukiamua tukupimie, tunakuja kukupimia.
Pimia.
Tukwambie udongo wako huu una shida gani, utumie mbolea gani, si ndio tunakwambia sasa.
Mbona mjatuambia kwenye mabaraza? Sawa, tuendelee.
Asante sana. Changamoto hiyo tumeitatua baada ya kupima tukabaini nini ambacho kinasumbua, na kama tukitembea huko mtaona tunazo marobota yetu ya mbolea ya samadi ambayo tunatibia udongo wetu wa hapa, lakini pia tunatumia zile mbolea za kemikali tukiona tuna uhitaji wa kufanya haraka, kwa sababu kituo chetu hichi kama unavyojua Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazalisha mboga mboga. Mboga mboga hizi tunahitaji wakulima wetu na walaji pia wapate mboga mboga kwa haraka. Kwa hiyo tunatumia wakati mwingine samadi kwa muda mrefu, kwa sababu ile ni 20% kitaalamu, lakini pia hii mbolea za viwandani hizi ni 10% ambazo ukiweka leo, kesho na kesho kutwa unaanza kuona matokeo. Kwa hiyo tunazitumia zote hizo kwa ajili ya uzalishaji wa haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ushauri wako na utaalamu wa wataalamu wako unatumika vizuri. Tulikuwa hatujui kama hii inawezekana kwenye halmashauri yetu.
Tulikuwa hatujui kabisa, lakini kwa sababu misingi yako ya utawala bora ndio inaifanya halmashauri yako kupata miradi mingine ambayo tulikuwa hatutarajii. Kwa maana kwamba wewe ni mshirikishaji, lakini unawajibika pia.
Hatujui kama kuna matembele hapa pia.
Nilikuwa nafikiri nikupongeze kwa hilo na wataalamu wako kabisa, ila nishauri kwamba kwa bajeti hii ambayo tumepitisha, mpango kama upo una mpango na jambo hili, pesa zikiingia au tengenezeni fence ili tusiweze tena kuharibu mazao yetu kwa ajili ya kuwekewa sumu na wachoyo fulani hao.
Nkinda Mlyaodi, mkaaji wa Dutwa, wilaya ya Bariadi. Tunamshukuru mkurugenzi kwa kutuanzishia kituo hiki. Ta faida nyingi kutokana na kituo hiki. Moja, tunajifunza kilimo bora. Pia tunajifunza ufugaji wa samaki. Pia tunakula, tunanunua mboga mboga za kula na watoto wetu. Tunamshukuru mtendaji wetu Rais kwa utendaji wake.
Kwa majina naitwa Priska Mangi, ni mkazi wa kata ya Dutwa, wilaya ya Bariadi. Katika kituo hiki ninahudumia wateja mbalimbali, ni mhudumu wa kuuza mboga mboga, kutunza bustani na namna ya kuandaa. Na mkurugenzi mtendaji kwa kuanzisha kituo hiki, maana kimeweza kutoa fursa lukuki kwa jamii nzima, sana sana kwa wakulima. Hivyo sasa, mojawapo ya fursa faida ambazo zimeweza kutoka na hiki kilimo ni namna wakulima wameweza kujifunza namna nzuri ya kuweza kuandaa shamba, kutengeneza mazao yaweze kukaa katika hali nzuri, sio kama kwa mfano kama wakulima wa pamba. Wakulima wa pamba zamani kipindi hiki walikuwa wanalima wanachanganya na mahindi, lakini kutokana na kuanzisha hiki kituo kama shamba darasa, wanakuja na kuchukua elimu hapa then wanaenda kufanya huko majumbani. Hivyo wameweza kupanuka katika akili zao na wameweza kufanya kilimo chenye tija. Binafsi nimejifunza, sikuwahi kujua kilimo in deep, lakini toka nimeajiriwa mahali hapa nimeweza kupanuka sana akili yangu katika suala la kilimo, kwani nimeweza kujua namna gani nzuri ya kuandaa na kuweka vizuri shamba, kuandaa vitalu vizuri na namna ya kuvitunza. Pia nimeweza kujifunza mambo mengi kama vile ufugaji wa samaki, namna gani ya muda gani samaki anatakiwa kupewa chakula, muda gani samaki asipewe chakula, sio wakati wote unampa chakula. Pia nimejifunza kufuga, namna nzuri ya ufugaji wa kuku na bata pia na sungura. Pia nizidi sana kumshukuru mkurugenzi mtendaji na timu yake kwa ujumla kwa kuendelea na kuweza kuniamini kuwepo mahali hapa katika kituo hiki kama mhudumu. Hivyo nawashukuru sana popote pale mlipo, salamu ziwafikie. Kwa shukrani za kipekee ninamshukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele katika sekta ya kilimo. Kipaumbele vingi vimeweza kuwekwa na mama yetu Samia, kwani vijana tunaweza kujiajiri wenyewe na vijana wengine wanaweza kuajiriwa katika hizo sekta. Kwa mfano kama hapa wanaweza kuajiriwa, hata kama asipojiajiri mtu kijana anaajiriwa kupitia sekta ya kilimo. Kwa hivyo tunamshukuru sana mama, tunamtakia kila la heri